Yanakuwa ni mafuta.
Subiri tuone. Unajua kwa sababu gani nafanya hivi?
Mm.
Hebu chungulia hapo, kwa sababu ni mwalimu, nafikiri mwalimu kumuelewesha ni rahisi zaidi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Umeanza kuchora mstari wa
Control.
control kabla ya mstari wa positive.
Mm. Mm.
Na kawaida kipimo chochote cha HIV ukiwa positive lazima uanze kuchora mstari wa T.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu hapa kuna hii ulioandika namba 1 2 1 7 3 2, hapa katikati yake hapa ndio kuna dawa.
Mm. Mm.
Ile dawa ndio inaopitiwa na damu.
Mm. Mm.
Sasa ile dawa kazi yake ni kuchambua.
Mm.
Ikiwa ni positive itakuja kuandika mstari hapa.
Mm.
Sasa utapompima mgonjwa ukaona kama inatengana, inaanza maji alafu inakuja nini?
Mm. Mm. Mm.
Hebu jaribu kuweka vitu ambavyo vitaondoa mafuta.
Mhm.
Sawa, ukiondoa mafuta unaona inaweza kaenda mpaka kwenye dakika 1
Mm. Mm. Mm.
hadi 5 hadi 6. Ukiona hadi 6 bado haijachora positive, huyu mtu usihangaiki na HIV.
Mm. Mm.
Ukihangaika na HIV utapoteza.
Mm.
Umshauri aachane vyakula vya mafuta na fanye mazoezi na jitahidi kuondoa damu, yani damu kwenye damu mafuta yawe hayapo.
Mm. Mm.
Sasa inasaidia. Kwa mfano tokea nikwambia ukafanya ule utaratibu hadi sasa hivi ni dakika ngapi?
Mm. Dakika moja
Do mwalimu, si nikwambia nenda kachemshiwe dawa nusu saa.
toka nusu saa. Eh,
Haya, sasa kipimo cha kwanza na hichi cha pili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tumebadilisha majibu ndani ya nusu saa.
saa.
Sasa lazima uwe fundi wa damu. Kama sio fundi wa damu
Mm.
huwezi kuyajua haya.
Mm. Mm.
Hello. Nzuri bwana, nivumilie kidogo, niko kwenye vipimo. Sasa hii kwangu ni faraja kubwa kwa sababu naweza nikabadilisha matokeo kwa muda mfupi sana.
Mm. Mfupi. Nilisikia na ile ya Morogoro ya Dodoma.
Yule ndio miujiza, nilifanya miujiza kwa sababu yule nimecheza naye kuanzia saa 3 hadi saa 11. Nimempeleka Nasar. Nikakaa na VVU miaka 16, zaidi ya 16.
Mm. Mm. Kwa kweli Mungu kakupa kipawa kikubwa, kakuinua mwenyewe.
Ni Mungu tu.
Mm.
Na ndio maana unakuta watu wanahangaika, wivu unawasumbua sana.
Ndo tabia za Kiafrika
Tabia za Kiafrika, ukiona mtu anaendelea wanatengeneza namna.
huwa hawapendi. Zengo zinakuwa nyingi na marafiki hata wale unaokuwa nao karibu wana
Zenge zinakuwa nyingi wanafua kwa maadui
mm. Hatupendani kutoka step moja kwenda step nyingine.
kwenda nyingine.
Mm.
Ni namba yako ni
1732.
1732
732. Ndio.
dakika 30.
Mm. Alafu dokta, yaani hizi kucha zingine zimetakata, ila imebaki hii hapa, ndio ile alama ya damu humu hainanii.
Itakaa sawa tu.
Mm.
Unaona hadi dakika inakwenda dakika 5 mstari wa positive haujachora.
Mm.
Na ile namba yako Tutatizama imechora ndani ya sekondi 3 mpaka dakika 1. Sasa unaona tofauti ya
Ile ya kwanza ilichora mapema.
kwanza ya mapema tu. Nimeweka tu imechora. Kwa sababu nafahamu damu, nikaona hapa cha kufanya ni hivi. Tumefanya mpaka sasa hivi na dakika 5 mstari haujachora.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni mafuta.
Kwa mtazamo wangu mimi ni mafuta. Na mimi nawashauri wagonjwa wangu waepuke mafuta. Hivi vyakula vya mafuta hivi sijui roast sijui nini. Haya, kama mtu utapenda endelea kula, lakini ukiniomba ushauri nitakwambia waachana nayo. Lakini ukila vyakula vya kuunga chakula hakiendi.
Tunakula, ila hapo kwenye mafuta ndio nilikuwa nataka niulize. Kwa mfano kama maandazi natakiwa tuepukane nayo yenye mafuta au nyama, na kwenye mboga naweza nikaweka hata kidogo au
Ndipo kweli mimi binafsi mboga yangu ni basi tu, sina ujanja, lakini sipendi iwekwe mafuta. So najua madhara yake. Lakini unaweza ukafanya, utaona kama umepitwa na wakati. Unaona hadi dakika 7 hakuna mstari wa positive. Nitakata kwenye dakika 8. Sasa kaendelee kutumia utaratibu huu kwa muda wa wiki moja. Kama Mungu atakupa nauli uje, lakini uje kuanzia tarehe 22. So nitakuwa na nafasi mimi asubuhi nije nijiridhishe.
Sawa. Kwa hiyo na dawa zile naendeleza kama kawaida.
Kama kawaida tu, lakini ongeza hivi vitu kwa muda huo. Hadi dakika 8 nazima kipimo, hakuna mstari wa positive.